Takriban watu 14 wamefariki kufuatia mkurupuko wa ugonjwa wa Ebola magharibi mwa Uganda. Maafisa wa shirika la afya ulimwenguni wamethibitisha kutokea kwa mkurupuko huo. Visa vya kwanza viliripotiwa katika wilaya ya Kibaale. 14 kati ya waliofariki ni miongoni mwa 20 walioripotiwa kupata maambukizi ya virusi vinavyosababisha ugonjwa wa Ebola. Kwingineko, waziri wa afya na usafi wa umma Beth Mugo amerejea nchini kutoka nchini Marekani alikokuwa akipokea matibabu kutokana na saratani ya matiti. Akiwashukuru rafiki zake na Wakenya wote kwa maombi yao tangu aanze kuugua maradhi hayo, Mugo amesema wanawajibika kuhakikisha mwananchi wa kawaida anaweza kupokea tiba ya saratani yote ile. Na huko Naivasha, kundi ya Isahakia kutoka jamii ya Wasomali wamechukua zaidi ya ekari 1700 mjini humo na kusema kwamba ilikuwa ni ardhi yao ya asili. Jamii hiyo ilidai kuwa huo ni ukandamizaji kutoka kwa serikali na kuapa kuwa hawatatoka katika maeneo hayo.
Ile mabarua ambaye ziko hapa imetosha mimi kutafuta barua. Sitatafuta barua tena kwa Land Commission, sitatafuta kwa serikali ya Kenya barua nyingine. Hii imetosha kupeleka ICC. Siwaombi, na leo niko ndani ya shamba yangu.
Na hatimaye huko Mombasa, maeneo ya Tudor Creek, wavuvi wawili bado hawajulikani waliko baada ya boti walimokuwa ndani kuzama. Wawili kati ya wanne waliokuwa ndani waliponea. Juhudi za kuwaokoa bado zinaendelea huku shirika la Msalaba Mwekundu nchini likijaribu iwezavyo kuwaokoa. Hussein Mohamed, KTN Leo, Jumapili.